MD-PRINCE, mambo vipi mzee?
Ni salama, nashukuru sana.
Wanasemaje state na unakaa state gani Marekani?
Naishi Chicago, Rockford, Illinois.
Ah, okay. Una miaka mingapi hapo?
Na miaka 16.
16.
Ndio.
Age yako wewe miaka mingapi?
Age?
Umri wako miaka mingapi?
Oya, miaka 16, ila naishi USA nimekaa miaka 5.
Ah, USA miaka 5.
Ndio.
Ah, okay, safi. Kilichokupeleka ni shule ama ni nini?
Preza?
Kilichokupeleka Marekani ni shule tu ama kuna kingine?
Naweza sema ni shule, pia kuna vitu vingine.
Unasomea nini?
Kwa sasa sina uhakika maana nimefocus kwenye music kidogo.
Kwa hiyo shule nako unasoma masuala ya muziki.
Ndio. Ila kuna zingine ma classes na nakamata kama engineering vile.
Kwa hiyo unajifunza pia masuala ya production na nini.
Ndio. Ndio.
Okay, una muda gani tangu umeanza kusoma?
Siwezi kuwa na uhakika maana toka Afrika, yani nilianzia shule Afrika tukakuya hapa nikaendelesha tu.
Ah, okay.
Ndio.
Asili wewe ni Mkongo, Rwanda, Burundi, Tanzania ama wapi?
Mkongo original.
Ah, wewe Mkongomani kabisa.
Ndio, ndio.
Safi. Na huko unaishi na familia ama ndo ulienda mwenyewe?
Ya nakaa na familia, baba, mama, wote wiko hapa.
Okay. Nimesikiza ngoma zako mbili za gospel. Ngoma kali sana, unafanya muziki mzuri. Nani ameproduce hizi ngoma zote?
Nashukuru sana. Anayenisaidia ni anaitwa Steve King. Instagram, Twitter, Facebook, yani Steve King utampata tu.
Yuko Tanzania ama yuko huko Marekani?
Yupo Tanzania.
Okay, sawa. Ilikuwaje ukaingia kwenye huu muziki wa gospel?
Kwanza music nilianza 2017, nilikuwa naimba BONGO FLAVA.
Okay.
Lakini ndio, lakini haijakaa sawa, nikaquit kwanza music. Sasa 2018 nikarudia tena, niliendelea BONGO FLAVA, ila 2021 hivi 2020 ndo nikabadilisha gospel.
Kwa nini uliacha BONGO FLAVA na kuamua kuingia kwenye gospel?
Jambo la kwanza, mimi ni Mkristo, so hiyo ndo yani number one kwanza. Na pia wakati nilikuwa naimba BONGO FLAVA, support nyingi haikuwa natoka kwenye familia, maana au yani kidogo walipenda niimbe gospel maana tuko wa Kristo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi familia ilikuwa isupport kabisa wewe kufanya muziki wa BONGO FLAVA.
Ndio. Ndio.
Wengi ambao wanaimba.
Ila nikaelewa tu. Yeah, nilielewa, ndio maana nikabadilisha pia.
Okay, lakini una enjoy pia ama unafanya gospel kwa sababu wazazi wanataka?
Hapana, pia na enjoy.
Okay.
Yeah.
Wengi ambao wanafanya.
Kama nasema kama yani gospel sikuenjoy kama ni, maana hapa na enjoy tena zaidi na napita experiences nyingi, so kama kwenye gospel sikuenjoy, yani ningeendelea kufanya gisi mimi nilikuwa na enjoy yani.
Okay.
Ila naona tuku na enjoy pia.
Kuna ngoma kadhaa za BONGO FLAVA ulishawahi kuzifanya na zipo zimetoka?
Kuna ngoma nakumbuka, yani nipo tu nayo, ila nilikuwa nimepost YouTube 2018 nikazimisha.
Okay, uliifuta.
Yani, yeah, ndio.
Bwana, sio mchezo. Nyumbani inaonekana masharti makali sana.
Hapana, hapana. Ni kawaida tu.
Okay, sawa.
Ndio.
Na wengi wanaofanya gospel nikiwauliza wanasema kwamba wanaimba kanisani pia kwaya na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu ambaye unaimba kwaya pia?
Unaweza sema hivyo ndio, maana huwaga na play drum kwenye church, so kwenye kwaya nipo kanisani pia.
Ah, unapiga drums eh?
Ndio.
So at least pia kwenye masuala ya production kuna ideas unazo mbali na kwamba unasoma pia.
Zipo tu ila najikazakaza maana sijaelewa sana. Bado nipo mwanafunzi, so najipush tu.
Changamoto ya kufanya kazi na producers kutoka Tanzania alafu huko Marekani iko wapi? Yaani kwa sababu pengine Wangekuwepo huko ingekuwa na urahisi zaidi. Anataka kuelewa unapata changamoto yoyote katika kufanya kazi na producers ambao wako hapa nyumbani?
Changamoto hapa zipo kidogo, na pia hela inakuwa nyingi sana kutokana pia nipo student, so hela inakuwa ni nyingi kidogo, ila ndio yeah, ila Steve King iko fresh kabisa, hana ubaya, ni mtu yani mkielewana naye ni mtu mzuri kufanya naye kazi, ndio, na ugumu haupo sana.
Wanataka hela nyingi ya. Okay. So unapata wapi sasa hivi hela na unasoma? Kuna kazi unafanya pembeni?
Nilikuwa natumika, ila wakati tena tulifungua masomo nikaacha kazi kwanza nirudi shuleni, na pia nashukuru wazazi wangu maana wananisapoti kwenye hela nini nini vile,
Okay.
ndio.
Kazi gani ambazo unaweza ukafanya kwa mtu ambaye pengine afahamu kwa umri wako na pengine kwa wewe kama mwanafunzi ambazo unaweza ukafanya nchini Marekani?
Kazi zipo nyingi, unaweza tumika kwenye restaurant vile. Hiyo ndo kazi tuseme rahisi kidogo kwa student, ila kuna zingine tu makampuni makubwa makubwa unaweza tumika.
Okay. Sawa, nimesikia ngoma mbili tu za gospel.
Ndio.
Ndio hizo ambazo umeshazitoa so far ama kuna nyingine zimetoka?
Hapana, kuna zingine zipo kama Yuko Mungu niliyemshirikisha Anoint Amani, na pia ukishuka huko chini kuna ingine nyimbo yangu inaitwa Chuki, inafanya kama miezi 8 on YouTube.
Okay. Okay.
Ndio.
Kuna waimbaji wengi wanafanya vizuri sana wa gospel kutokea hapa Tanzania. Yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Wapo wengi kweli sana, maana yani naweza kasema Walter Chilambo, Goodluck Gosbert na Rose Muhando.
Ah, Rose Muhando, legend kabisa.
Ndio.
Ushafanya harakati za kuapproach yeyote kati ya hao?
Goodluck niliwahi kuongea naye tukasikilizana, so labda soon Mungu atasaidia.
Okay. Na kwa nyinyi wanamuziki wa gospel, mnapata nafasi, manake wao wanasema sio tu kufanya show, wanasema mnatoa huduma. Unaimba wapi sana nyimbo zako? Ni makanisani tu ama kuna muda pengine unapata shows na nini?
Kupata shows bado, nakumbuka naweza sema ni moja tu ilikuwa, ila ilikuwa kwenye graduation ya kazini wangu, pale ndo nilipata fasi kuperform, lakini sana sana kanisani.
Okay, mara nyingi ni kanisani. Na kanisani si mnafanya bure, ni huduma mnasema, sio?
Ndio. Yeah. Yeah.
Hawachangii hata sadaka kweli?
Kidogo tu.
Au sio?
Ndio.
Sawa, zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusu muziki wako, labda zinapatikana wapi ngoma zako wakitaka kwenda kusikiliza. Lakini mimi leo nitaweka hapa kwenye description link ya YouTube. Moja ya ngoma yako nitaweka hapa kwenye description, so watu wataenda kuangalia. Nitaweka wimbo huu ambao nimesema ni my favorite, unaitwa Kwa Neema, eh?
Ndio.
Yeah, nitaweka link ya wimbo huu hapa kwenye description. Nyimbo zingine zinapatikana wapi ama ni platform gani nyingine ukiacha YouTube ambazo watu wanaweza kupata kazi zako?
Kwa sasa sijakuwa na hiyo, yani niseme bahati kupost nyimbo yangu kwenye platform zote. Ila YouTube MD-PRINCE unanipata, MD-PRINCE Official. Nyimbo zangu zote on YouTube zipo kabisa, na hapo mbele zitapatikana platform zote.
Okay, na social media unatumia majina gani?
Ndio.
Ni hivyo hivyo MD-PRINCE Official ama Instagram, Twitter na Facebook ikoje?
Facebook, Instagram, Twitter yote MD_Prince24.
Okay.
Ndio.
Bana, mi I wish you all the best kwenye masomo yako, lakini pia kwenye muziki wako. Endelea kutoa huduma. Kama familia inataka ufanye gospel na una enjoy, fanya gospel kwa sababu unaweza pia.
Ndio.
Nimesikiliza ngoma zako ni kali sana.
Yeah, asante sana, nashukuru.
Anything ambayo utapenda kuongea ya mwisho labda?
Nawaomba support mashabiki zangu wanaonitazama, pia ningesema yao waendelee kunisupport, maana kwangu kufanikiwa naweza saidia pia mtu mwingine juu yani ndoto yangu kubwa ni sio kumiliki lebo, ila nipate kusaidia mtu mwingine, maana Naelewa kuanza inakuwa changamoto.
Okay.
So pale kweli nahitaji support pia, na Mungu atawabariki. Ndio.
Sawa. So nadhani mmemsikia MD-PRINCE hapo, so chukua time yako pia kwenda kusikiliza kazi yake, I mean kutazama, kwa sababu ni video imekuwekea hapo kwenye description, na utaona pia kwenye channel yake kuna kazi nyingine nyingi sana ambazo amekuwa akiziweka hapa. Bwana, all the best, na tutatafutana tena wakati mwingine. Kama una lolote usisite kunishtua, au sio?
Ndio, asante sana, nashukuru.
Na poa, kwaheri.
Sawa sawa.